Mpaka wanaweka na kichwa kwa maneno ya uongo. Hii ni kimali kabisa, otogati ni haki. Hapa ndipo unaweka sahihi, hata ile ya kuandika haina maana, lakini hapa ndipo kuna kazi. Umefika tatu, eh? Soma.
Tatu inasema, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Tatu inasema, mimi nikienda naenda kuandaa mahali, nitakuja. Haleluya, nitakuja tena mara ya pili, nitakuja tena
niwakaribishe kwangu,
niwakaribishe nyumbani,
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
ili nilipo nanyi muwepo. Baba yangu na mama yangu walikuwa ni wawili, lakini ukijumulisha wanakuwa ni mmoja. Lakini pale nyumbani watu walikuwa wanajifunza katika usafi wa kwetu, alafu wakati huo huo walikuwa wanajifunza jinsi ya watoto wanavyofanya kazi. Huo huo walikuwa wanajifunza jinsi watoto wanavyokwenda kula na mgeni. Halo? Yesu atakapokuja hatuwezi tukapeleka mtoto anayekula ovyo chaku chaku kama ananyonya, haendi kwa mgeni. Kama dhambi yako bado haijafanya chaku chaku, huendi. Halo? Hautaenda mbinguni kabisa. Nenda ukaache dhambi, ukatubu, ukaungame, twende nyumbani. Yetu pale nyumbani kuna mtu anajidai ana hela, anapoleta pale msiba, analeta magunia ya unga, analeta ng'ombe, analeta, utamwambia nini? Hata dada zake tu watasema utatuambia nini? Hata 500 imekushinda. Wengine siku moja walimwambia hivyo, akasema kwamba sasa unataka nikwambieje? Na mimi namuita na amechama chifo bila kulia chifo. Watu siku za mwisho hali ni mbaya, watu hawaelewani, watu hawatii wenzie, watu hawapendani, kwa sababu nyakati za mwisho. Yohana 14. Yohana 14. Wakati Yesu anakuja, watu wako tofauti kabisa. Imani yenu ni imani gani? Imani yangu ni imani gani? Yesu wakati anakuja, tutaenda nyumba ya nani? Nyumba yenye ubaguzi. Yesu anakuja.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Usifadhaike mioyoni mwenu,
na mwamini Mungu, Niaminini mimi.
mwamini Mungu. Yesu anasema unapomwamini Baba, mwamini na Yesu. Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba. Ili fungu watu wengi wanalifahamu, lakini hawajui ajenda yake. Nyumbani mwa Baba mna nini?
Mna makao mengi.
Mna makao mengi.
Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo, ningaliwaambia. Yaani nyumba inapoandaliwa utakuta haina takataka. Kuna wanawake wengine, kuna wanaume wengine. Mwanamke ameletewa vitu ndani viko vizuri, lakini anaweka vitambaa kwenye makochi, anatandika kitanda, lakini uvunguni hafagii. Mpaka kuna mende na marandugu yako ndani, lakini kwa juu anaonekana fresh sana. Leo watu wengi tunatembea bila kutambua kwamba Yesu anarudi. Utakapofikiria kwamba Yesu anarudi, je, tutafanyaje? Yesu anarudi mara ya pili, tutafanyaje? Maandalizi ya mji ni mwema kwa wale wote ambao wanatembea katika wema. Kulikuwa na dada mmoja pale mahala fulani walikuwa wanasoma. Yeye kazi yake darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu mpaka saba. Yeye alikuwa anaitwa Mkia. Halo? Mkia. Kwa hiyo walikuwa wakati wa walimu wanasoma, wale washindi wa kwanza, wa pili, washindi wanakomea 15. Hao ndio waliofaulu kabisa. Sasa yeye walikuwa wamesema kwamba anayeshika mkia, wanafunzi fukuzeni, leteni mpige. Yeye akajua kwamba wataniua. Wanapokwenda kusoma matokeo nyumbani kwao ni huku, walimu wako huku, akai hapa, anakaa nyuma. Anaposikia wa mwisho kutoka, yani wa kwanza kutoka mwisho, kabla hawajatamka jina lake, Yeye anaanza kazi. Watu wanasema kamata, wanakimbiza, wanakimbiza, wanakuja kumfikia, ameshafika nyumbani. Mkia. Mungu anasema wanaofundisha